Gachagua angeremain in your government, angekuwa irrelevant. Gachagua angeremain kama deputy president, hungepitia hizi shida zote unapitia. Hizi siri zote zinamwagwa hapa kwa public is because of the damage you caused by impeaching Gachagua. So take your dose. Who advised you? In fact, the contribution, the political contribution on the negative side Gachagua is making to this government or to this administration, yani nani Kindiki haezi fika hata nusu ya hiyo, haezi hata quarter ya hiyo haezi fika. Kindiki will give you zero, zero, zero support. Hata hakuna kitu ata create as an impact. Kindiki ungeweka, unajua kwa siasa tunasemanga yule mtu ambaye ni adui yako ya kisiasa, you can keep him busy kuliko akuja hapa kwa Ruto. William, nataka unisikize kwa makini. Si wewe unasema ni rais wa taifa, nisikize kwa makini. Unamuona huyu mjamaa ulimuimpeach Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua huyu bado unajaribu kuepaepa, it he has nothing. Rigathi Gachagua knows and does not know anything. William, Rigathi Gachagua atakutoa nguo, utatembea uji kisiasa. Ni wachache wataelewa chenye nazungumza hapa. Acha nikuonyeshe mfano moja hapa. Rigathi Gachagua mlilala na yeye bedroom moja. In other way round, you were together in government. Rigathi Gachagua alikuelewa, ulikuwa na adui kwa serikali. If I were you, I was to keep Rigathi Gachagua busy in government kuliko the damage you caused kwa kumwimpeach. Did you listen to what Gachagua is telling the public? Hata yule mfuasi alikuwa anakuamini, yule mfuasi mwenye alikuwa anakutegemea, yule mfuasi wa UDA alishika hivi akauliza, hii mambo yote Gachagua anaongea iko hivi. Unajua nini Ruto? Sijasikia hujaingia mahali popote ukuje kukanusha yale maneno Gachagua ameongea. Eti wewe ulipatiana mambo ya fertilizer, ukapatia marafiki zako, wakakuja kufanya repackaging, ukakuja kuuzia Wakenya wenye walikupigia kura. Ile ndio ilikuja kuleta ile mchanga tulisema, tuliambiwa ni mbolea ikawekwa mchanga because of repackaging. So pesa ya wakulima ikapotea. Ndio ukakuja kuambia Wakenya kuwa ile mbolea yenye mlikuwa mnauziwa shilingi 7,500 kwa gunia, wewe umeteremsha imekuja 2500. Kumbe haikuwa mbolea. So sijaona mtu amekuja hapa kukanusha mambo Rigathi Gachagua amesema. Uliingia kwa national television ukaambia Wakenya kwamba ulipatia Gachagua offer ya 10 billion aresign. Ningetaka kujua ama kama venye Mkenya mwingine angetaka kujua kwa nini ulikuwa unampea hiyo offer ya 10 million to resign. What was the reason behind that? I'm now also concerned as a citizen, like another Kenyan can be concerned, to know exactly why did you give such an offer for someone to resign from government, from your administration. Number three, huyu huyu Rigathi Gachagua ameongelea story ya Adani hapo awali, akaizungumzia leo hii jana, na leo natarajia ataizungumza bado. What is the indicator? Why hakuna mtu from government to come and decline or akanushe yale yote Gachagua anasema? I'm now convinced Gachagua will take you, will give you pressure. Hii mkutano umeenda Mount Kenya. I'm telling you why Gachagua now is becoming a dangerous man. Hii mkutano umeenda Mount Kenya. Gachagua hajaenda kufanya rally to counter it. Umekaa pale wiki mzima, siku 5 Mount Kenya. You have given a lot of money, you mobilized the people, you gave a lot of promises. But Gachagua amemaliza hiyo mkutano na 1 hour. Hiyo mkutano ulifanya wiki mzima, 5 days, with all those promises, with all those handouts you gave, with that such a mobilization yote ameimaliza na 1 hour. Gachagua hata sikuwa namuona hivyo. You have given Gachagua upper hand To decide where Kenyan people will be. And this also goes to Raila Amolo Odinga. Odinga kidogo ni mwerevu kisiasa, lakini hiyo nitaizungumza kwa script ingine yenye inaleta after this. But specifically, William, I can tell you here and I will repeat it and it will be here next week, next year, mpaka 2027, kama utakuwa unakaa mpaka 2027. Gachagua ange remain in your government, angekuwa irrelevant. Gachagua ange remain kama deputy president, hungepitia hizi shida zote unapitia. Hizi siri zote zinamwagwa hapa kwa public is because of the damage you caused by impeaching Gachagua. So take your dose. Who advised you? In fact, the contribution, the political contribution on the negative side Gachagua is making to this government or to this administration, yani nani Kindiki haezi fika hata nusu ya hiyo, haezi hata quarter ya hiyo haezi fika. Kindiki will give you zero, zero, zero support. Hata hakuna kitu ata create as an impact. Kindiki ungeweka, najua kwa siasa tunasemanga yule mtu ambaye ni adui yako ya kisiasa, you can keep him busy kuliko akuja hapa kuongea nje, atakuharibia zaidi. Utatumia a lot of money to engage voters from Mount Kenya. If you could have kept Gachagua in your government, asikusaidia chochote, ye akae tu, akae huko in government kuliko the damage yenye amecause hapa, yenye uwezani utatumia mabilioni za pesa yenye utaweza kurecover. Nimekuambia you caused yourself a damage, now eat your mess. You caused a problem to yourself, to your administration. Take it. Nobody is going to help you. Huyo Raila mko naye hapo. Raila ni mjanja. Labda yeye ndiye alikuwa advice uondoe Gachagua. Uko kwa shida sasa hivi, hakuna mwenye atakusaidia. Nimekuacha. Atakuharibia zaidi. Utatumia a lot of money to engage voters from Mount Kenya. If you could have kept Gachagua in your government, asikusaidia chochote, ye akae tu, akae huko in government kuliko the damage yenye amecause hapa, yenye uwezani utatumia mabilioni za pesa yenye utaweza kurecover. Nimekuambia you caused yourself a damage, now eat your mess. You caused a problem to yourself, to your administration. Take it. Nobody is going to help you. Huyo Raila mko naye hapo. Raila ni mjanja. Labda yeye ndiye alikuwa advice uondoe Gachagua. Uko kwa shida sasa hivi, hakuna mwenye atakusaidia. Nimekuacha.